Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Jana tulizungumza katika ayati za Surat Al Waqiah kuanzia aya 75, tukasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, fala uqsimu bimawaqi'in nujum, na hapa kwa maanguko ya nyota, kwa kuchwa nyota, mawaqi location za nyota pia. Tukasema innahu laqasamun law ta'lamuna adhim, innahu laqur'anun karim. Alqasam, kiapo kuhusu mawaqi nujum, na kwamba ni kiapo kia adhim, law ta'lamuna, ina maana hatujui. Halafu alijaba lilqasam, jawabu yake kwamba innahu laqur'anun karimun fi kitabin maknun la yamassuhu illa almutahharun. Sifa zote zinatukuzwa katika hizi aya ya 77 mpaka aya 80, tanzilun min rabbil alamin. Kwa hivyo baadhi ya mufassirini wakasema neno najm ina maana chungu zima. Moja, najm ni nyota, na maana nyingine najm ni miti isiyokuwa mikubwa, miti midogo midogo isiyokuwa na vigogo. Wanajmu washajar, miti mikubwa ndio inaitwa shajar. Kwa hivyo najmu washajar, miti midogo midogo au majani majani, najm. Maana watatu najm, Qur'ani kushuka kwake. Mtume sallallahu alayhi wasallam ameshushiwa Qur'an munajjaman. Munajjaman maana yake nini? Kidogo kidogo, abr 23 sana, through 23 years, miaka 23 ikiteremka kuanzia aya ya mwanzo iqra bismi rabbika alladhi khalaq na kupewa wahi mpaka aya za mwisho za kukatika wahi tena, ikiwa aya inasema alyawma akmaltu lakum dinakum. Imechukua period hii miaka 23 ya kushuka kwa wahi, ikiwa alyawma akmaltu lakum dinakum au fattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Aya mbili hizi, kuna waliosema hii ndio aya mwisho kabisa, wengine wakasema hivi itakapokuwa hizi ni aya mbili za mwisho. Miaka 23 kushuka kwake kwa mujibu wa hali inapotokezea jambo, situations maalum zinatokezea, aya inashuka, aya inashuka kueleza. Kwa hivyo hii kushuka kwake kunaitwa munajjaman. Kwa hivyo alquranu nazala alayhi ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam nujuman, yani kidogo kidogo, kwa mujibu wa inapotakikana kushuka kwa hikma Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kushuka kwake aya Qur'ani imeshuka, kupangiliwa kwake, mpangilio kwa Mwenyezi Mungu, tauqifi wanaita, mipango, aya hii weka pala fulani, weka pala fulani, kwa mujibu wa amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ikiwa maana najm kwamba nini ule kushuka kwake kidogo kidogo, bimaana hapa. Kwa hivyo kiapo hichi bimawaqi nujum, mawaqi mbalimbali katika Qur'ani kwa namna muda unaposhuka, pia watu wamefasiri hivyo kwamba innahu la Qur'anun karim, ambayo yenye kushuka kidogo kidogo kwa miaka yote 23, na yote imetoka fi kitabin maknun la yamassuhu ila almutahharun. Tushaelezea jana, akigusaye basi alikuwa ametakaswa na mabaya. Na hii ni tanzilun min rabbil alamin, tanzilun munajjamun min rabbil alamin, imeshuka kidogo kidogo toka Baitul Izza. Kwanza imeshuka yote pamoja, inna anzalnahu fi lailatul qadr, naam, na inna anzalnahu fi lailatul mubaraka, sura Dukhan. Kwa hivyo imeshuka kwa pamoja kutoka Lauhul Mahfudh kuja katika samai dunia, katika Baitul Izza. Halafu imekaa hapo, ndio hiyo siku kusherekewa kwa Qurani. Tanazzalu almalaikatu waruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amr salam, siku ya kushuka yote pamoja. Halafu baadaye ndio inashuka kidogo kidogo. Naam. Kwa hivyo ndio utaona wakati mwingine imeshuka nazala bihi, nazal, anzal. Imetumika maneno mawili pamoja katika kushuka kwa Qur'ani, iliposhuka kidogo kidogo na kushuka kwa pamoja. Unaposoma katika surati Al-Imran, baada ya kusema Alif Lam Mim, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Baadaye hapo hapo imekuja aya ya kushuka kwa Qur'ani, Mwenyezi Mungu anasema nini? Anasema nazala alayka alqur'ana bilhaqqi musaddiqan lima baina yadayhi, halafu wa anzal. Nazala kushuka na anzala, anzala kushuka kwa pamoja, nazala kidogo kidogo, tanazzalu kidogo kidogo na kushuka kwa pamoja. Kwa hivyo hapa ikiwa kwamba hii najm bimaana kwamba kushuka kwa kidogo kidogo inaingia katika kiapo, ikiwa najm kuhusu nyota, na ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema utitu jawami alkalim, nimepewa maana maneno kidogo lakini na maana chungu zima, comprehensive meaning ya kila neno inaleta maana kadha wa kadha. Hivi ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoelezea kuhusu kila anachokizungumza, wama yantiqu anil hawa, ikiwa katika hadithi zake, ikiwa katika ayati za Qur'an. Alafu tukasoma aya 81, afa bihadha alhadithi antum mudhinun. Alhadith huwa alquran. Hadithi ni maelezo yaliyokuja katika Qur'an, bayan, mambo yote ya kutueleza, irshadat, mwongozo inatupa Qur'ani katika maisha yetu, katika ibada zetu, katika amali zote. Qur'ani hii ni hadithi na limetumika kadha maana sehemu katika bikauli la hadithi bimaana Qur'an katika hii Qur'an. Afa bihadha alhadithi, haya maneno haya, antum mudhinun, tukaelezea maana mudhinun kwamba hapa mnafanya maneno kama ni mepesi, maneno hayana maana, maneno mnakadhibisha au mnamtaka Mtume sallallahu alaihi wasallam alegeze kamba, mnakadhibisha alikuwa ndani yake, wataka abadilishe ili iende kama mnavyotaka nyinyi, mapenzi yenu na namna ya hasab hawaukum, matamanio yenu. Kwa hiyo mudahana, ili neno limetumika katika Qur'ani, anataka makafiri uregeze kamba na wao wakufate kwa njia wanavyotaka wenyewe, ikiwa wanataka. Kwa maana imekuja katika Surat Al-Qalam, imekuja nini katika Surat Al-Qalam? Imekuja waddu, wanatamani, lau tudhin fayudhinun, wanataka ulainishe kidogo, ubadilishe maneno, yani wacha Qur'ani tulayin lahum, walainishie kwa mujibu haya, basi tutaitoa, tutafanya hivi, fayamiluna laka, ili wakufate. Na hii kwa hivyo almudahana, lau tudhin, kama kupaka kitu mafuta, usipake mafuta, usindanganye, pia leta maana hii, maana msinifanyie ujanja mkanilainisha mpaka nikubali yale mnayotaka nyinyi. Kwa hivyo almudahana inaingia takdhib, kukadhibisha, inaingia kufur, inaingia nifaq, kuacha Qurani au kupunguza baadhi yaliyokuwemo ndani. Afatuminuna bibadhi wa takfuruna bibadhi, afatuminuna bibadhi alkitabi wa takfuruna bibadhi, naamini baadhi ya kitabu na wengine mnakufuru. La, jaza yake mtu moto tu anafanya hivyo. Kwa hivyo makafiri walitaka hivyo. Kwa hivyo ukitizama utaona kwamba masala ya kubadilisha chochote kilichokuja katika Qur'ani au kulainisha au kupuuza amri aliyoleta Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu hakubali. Na anasema kwa kuweka uoni katika aya 81, afa bihadha alhadithi antum mudhinun, mnapuuza yalikuja katika kitabu hiki, hadithi iliyokuwa ndani yake, mnakadhibisha, mnakufuru, mnapinga, mnakataa, baadhi mnakubali, mwingine hamyakubali. Watajaluna rizqakum annakum tukadhibun, na mkafanya mkakadhibisha. Na hapa tukadhibuna bimaana mnakataa kuamini riziki aliyokupeni Mwenyezi Mungu, hata walofasiri kwamba watajaluna rizqakum hadhukum min alquran, hii Qurani mliopewa na irshadat, maongozo yaliyokuwa ndani yake yanastahiki shukrani kutoka kwenu, lakini nyinyi mmekadhibisha, hamtaki kushukuru neema yote mliopewa, hamtaki kushukuru, mnakadhibisha hii riziki mliopewa. Kwa hivyo hiyo pia maana nyingine, jana tumesema nyingine na hii maana nyingine Kwa hivyo watajaluna rizqakum annakum tukadhibun, mnakadhibisha. Alafu inakuja aya falaula idha balaghat alhulqum. Tukaeleza jana kwamba masala kwamba roho inapotaka kutoka ikafika kwenye koo, falaula bimaana kitu cha kuhimiza. Laula zimekuja laula nyingi katika Qurani, laula jau alayhi biarba'ati shuhada walaula fadlullahi alaykum wa rahmatuhu walaula laula idh sami'tumuhu. Alafu na kwa imetumika kwa kutilia nguvu na kuhimiza. Laula walaula inahimiza kitu gani hapa? Walaula idha balaghat alhuqum wa antum hinaidhin tanzurun wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun. Walaula idha balaghat alhulqum, lau basi mbona roho ifikapo kwenye koo, kooni, mbona hamwezi kuirejesha duniani tena, mkairejesha ndani isitoke? Kama mnaweza, kwa nini basi msimzuie mtu asife? Nyinyi mnakataa uwezo wa Mwenyezi Mungu, na hili jambo lazima litatokezea tu. Hakuna mmoja anayeweza nini, anayeweza kukimbia na amri ya Mwenyezi Mungu. Falaula idha balaghat alhulqum, inapofika kwenye koo, wa antum, na nyinyi, hinaidhin, wakati huo, tandhurun, mnakaa mnatazama tu. Wa nahnu aqrabu ilayhi minkum, na ilhali sisi tuko karibu zaidi kwake kuliko nyinyi mlivyokaa hapo. Wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun, lakini nyinyi hamuoni. Ikiwa kwa sisi karibu naye kuliko nyinyi kwa kuwa malaika, nahnu aqrabu rusuluna, mitume wetu, alladhina yakbidhuna alarwah, wenye kutoa roho, hata idha jaa ahadakum almaut tawaffathu rusuluna wa hum la yufarritun. Aya ye itupomjia mtu yoyote mmoja wenu kati yenu wakati wa kutoka kufa, tawafatu, wanamfisha rusuluna, wajumbe wetu malaika. Kul yatawaffakum malakul maut alladhi wukila bikum, anakufisheni malakul maut. Kuna Allah yatawaffa al-anfus hina mautiha katika Surat Zumar, Allah ndio mwenye kutoa nafsi, na Allah anatumia nani? Anamtuma malakul maut, bosi kuu wa kutoa roho. Kul yatawaffakum malakul maut alladhi wukila bikum, aliyewakilisha kwa ajili nyinyi binadamu kutoa roho zenu, na pia malaika mbalimbali ambao wasaidizi wa malakul maut. Ndio hiyo inakuja hata idha jaa ahadukumul maut, idha hata idha jaa ahadakumul maut tawaffathu rusuluna, wajumbe wetu, yani malaika wetu ndio wanatoa. Kwa hivyo hapa ikiwa maana kwamba wa nahnu aqrabu ilayhi, kwa kuleta wajumbe wangu malaika wangu, kuwapa amri kwamba sasa hivi watoe roho ya huyu, au kwa mwenyewe Allah kwa amri yake kun fayakun, ikiwa kwa njia yote, lakini qurbullah lihadha arrajul, ukaribu wa Mwenyezi Mungu kwa huyu mtu almuhtadhar yuko katika sakaratul maut ya kutoka roho Mwenyezi Mungu, akrabu ilayhi minkum, kuliko nyinyi mlomzunguka hapo. Walakin la tubsirun, unaona kitu haoni chochote, walakin la tubsirun. Falaula in kuntum ghaira madinin, kama nyinyi mko nje ya mamlaka yetu. Falaula in kuntum ghaira madinin, kama nyinyi mko katika hali ambapo mnaweza mkaizuia hii roho isitoke, basi zuieni kama mnaweza. Hakuna yeyote anayeweza kufanya jambo hilo. Kwa hivyo hapa anaposema falaula in kuntum ghaira madinin, ikiwa nyinyi hammo katika uwezo wa kuzuia roho isitoke, kwa sababu hapa anasema, na ni challenge kubwa kwa Mwenyezi Mungu, tarjiunaha, irejesheni basi isitoke roho, in kuntum sadiqin, hamuirudishi, irejesheni roho. Wacha hivyo, ukiumwa huwezi kurejesha maradhi. Mistaki niumwe, Mwenyezi Mungu anakupangia mambo kabla ya kifo, kwamba kuonesha kwamba huna uwezo, na kwa rehema zake kakuachia moyo wako upige mpaka siku aliyowekea wakati wake. Maana angelisitisha ndo khalas wakati wote, na wala huwezi binadamu kufanya jambo lolote, na anapoitaka roho yake hakuna yote anaweza kutasarraf kuizuia abadan. Kwa hivyo wote hao wamepewa fursa binadamu baina taa wal maasiya. Ukitaka kutii hiari yako umepewa huru, umepewa na akili, umepewa na hidaya, na mtume kaja na walimu watu wanaofundisha kila siku dini. Ukitaka kufata mwenyewe haya, ukiwa hutaki yako. Kwa hivyo, lakini kuna mambo anajua huyawezi we, kuvuta pumzi, kula, namna gani mwili kuwa na nguvu zako za kuweza kwenda na kurudi. Fizioloji ya binadamu yote inamhitajia Mwenyezi Mungu katika nini? Kumwendesha katika maisha yake, kufikiri, kusema na kila kitu. Halafu kisha baadaye Mwenyezi Mungu akamzuilia baadhi ya mambo, akaambiwa haya, sasa hivi tunakuzuilia mashini zako hazifanyi kazi, kidney tu kama hazijafanya kazi. Tazama wanavyoteseka wagonjwa wa kidney kwenda kufanya dialysis wiki mara tatu, masaa 4 anakaa hospitali, itolewe damu, ibadilishwe, isafishwe, irejeshwe tena. Hebu tizama kitu kimoja, na kila siku anadhoofika zaidi, na kitu kipande cha nyama kidogo tu cha vifigo viwili hivi vinafanya kazi, na kimoja kiwa kinafanya kazi kinasafisha kila kitu. Binadamu unakwenda ujua fi anfusikum afala tubsirun. Kuna mambo Mwenyezi Mungu amejalia lazima atizame kwa rehema zake, lakini kutazama huko iko siku kwa rehema zake pia ataichukua roho. Izuieni kama mnaweza kuizuia. Kama mengi mlikuwa mwezi zuia maradhi, huwezi kuzuia. Mambo mengi zuia, hichi na hichi hamwezi kuzuia. Kwa hivyo na roho lazima ataichukua mwenyewe. Falaula in kuntum ghaira madinin, na nyinyi madhala hampo katika uwezo na mamlaka na nguvu za kuweza kuzuia, basi msifanye jeuri, irejesheni, tarjiunaha, irejesheni in kuntum sadikini, kama mnakweli. Kwa hivyo hawana ukweli wote kwamba wanashindwa kwa jambo hilo, in kuntum sadiqin. Kwa hivyo hapa baadaye inakuja aya 88 ndipo tuliposimama jana. Kwa hivyo hapa nasema faamma in kana min almuqarrabin farauhun wa rayhanun wa jannatu na'im wa amma in kana min ashabil yamin fasalamun laka min ashabil yamin wa amma in kana min almukaththibin ad-dallin fanuzulun min hamim wa tasliyatu jahim inna hadha lahuwa haqqul yaqin fasabbih bismi rabbikal azim. Naam. Aya 88 mpaka mwisho wa ayat inaingia katika maudhui nyingine. Maudhui ni kwamba tumekuonesheni mwanzo ahwali yaum alqiyama, idha waqa'at alwaqi'a laysa liwaqatiha kadhiba khafidhatun rafi'a, ikitokezea ambayo majabali yote kung'olewa na kuvurugwa na kila kitu na dunia yote kutoweka na kwenda katika ardhi almahshar, fa idha hum bisahira. Halafu baadaye huko itakuwa katika hali hizi, ashabu almaimana, ashabu almashama, wasabiquna sabiqun, wawili wa peponi, grupu hizi tatu, na grupu moja ashabu almashama, ashabu shimal, watu wa motoni. Kwa hivyo hapa sasa Mwenyezi Mungu anarejesha tena visa vya hizi grupu tatu, lakini wakati gani? Zinaanza aya 88, wakati wa kutoka roho. Wakati wa kutoka roho, na hii ina munasaba na haya yaliokuja juu, idha balaghat alhulqum wa antum hinaidhin tanzurun, wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun. Na kama mnaweza kurejesha rejesheni, falaula in kuntum ghaira madinin tarji'unaha, rejesheni in kuntum sadiqin. Ongo kadhabin, ndio hao watajaluna rizqakum annakum tukadhibun. Kwa hivyo inapofika balaghat alhulqum, baina kufika katika hulqum koo na kutoka roho, na Mwenyezi Mungu anaeleza hali za hawa watatu, aina hizi tatu zinapotoka roho.
Ya mwanzo anasema fa amma in kana min almuqarrabin, kwanza wanapewa heshima watu wa high class kwanza, daraja ya juu, daraja VIP kwanza. Fa amma in kana min almuqarrabin, tuichukue hii aya kule juu, anasema falaula idha balaghat alhulqum, inapofika katika koo, katika alihtidhar, katika mtu sakarati almaut, anapotaka kufa. Fa amma in kana min almuqarrabin, hii fa bila shaka, kwa hivyo ina connect lazima na kabla, na ikiwa na connect na kabla ina connect na nini? Hii zote zatajwa hapa watu waongo, wapotofu, wanaokadhibisha kiyama, wanaokadhibisha nini. Lakini tukichukua hapa falaula idha balaghat alhulqum, ilipokuja hapa amma in kana min almuqarrabin, wakiwa wale aina ya mwanzo almuqarrabun, wale watu wanapossess zile daraja ya juu, firdaus ala, wa nini, ghurafa za juu kabisa za pepo ya juu. Hawa ndio sabiquna sabiqun walmuqarrabuna ila arshi rahman, wako muqarrabuna na karibisho, wako karibu sana mbele huko katika sehemu nzuri nzuri. Hawa wanapotaka kutoka roho wanasema farauhun wa raihan, farauhun wa raihan wa jannatu naim. Rauh imeelezewa maana chungu zima. Rauh tasnifu ya mwanzo hii ni kwamba nini watu sabiquna sabiqun. Rauhun ina maana imetumika rauh bi maana rehma, ruh na qiraa nyingine faruhun wa raihan, ruh pia qiraa hii na qiraa hii, farauhun wa raihanun. Kwa hivyo ruh imetafsiriwa kama ni ruh, ruh kama ni raha. Ruhun bimaana rehma, ruhun bimaana maghfira, rehma bimaana farah, kufurahi. Zote zimekuja maana rauhun wa raihan. Innahu la ya'as min rauhillah illa alqaum, katika sura Yusuf. Hakati tamaa na rehma za Mwenyezi Mungu ila wale makafiri. Kwa hivyo hapa farauhun, hapa rehma zote anaziona mbele yake. Wa raihan, raihan katika tafsiri zote naweza ni haya majani ambayo yenye harufu nzuri, mirehani, au sio? Lakini mirehani ya peponi. Wanasema baadhi ya mufassirin kwamba mtu anapotoka roho kwanza lazima anuse nini? Anuse harufu ya raihani za peponi na kutoka roho. Sabiqina. Hilo moja. Halafu la pili, analetewa screen kubwa, anaiona pepo yake ile mbele yake, wa jannatu naim. Kwa hiyo aya hii as-sabiquna as-sabiquna, fa amma in kana min al-muqarrabin fa ulaika al-muqarrabun fi jannati naim, sio? Halafu anaonyeshwa jannati naim, neema zote kwa pepo, anaona harufu, anasikia roho, rehma za Mwenyezi Mungu, maghfira Mwenyezi Mungu, furaha na yote maneno yote na maana faruhun na raihana, anapata harufu nzuri anasikia, na jannat naim anaona mbele yake. Na hii taban ikielezwa na baadhi na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ikielezwa na aya ya Qur'ani tunapozungumzia masala ya aya ilipokuja katika sura Fussilat, innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu, wale waliosema la ilaha illa Allah wakasema Mwenyezi Mungu ni Mola wetu, kisha istaqamu, wakatekeleza maamrisho yote yaliyokuja ya Mwenyezi Mungu, wakatekeleza kwa njia anayotaka mwenyewe Mwenyezi Mungu. Thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaika, huwashukia malaika wakati inda al-ihtidhar, wakati kutoka roho. Na malaika wale alla takhafu, tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu, sio na hofu, wala tahzanu, wala msihuzunike. Kwanza anabashiria maneno mazuri, zile roho zinapotoka, roho zinapotoka Wakati ule kabla hajatoka utaona wengine wanatabasamu, wana furaha, lakini kusema hawezi tena, khalas, kisha katika kauli na watu wa duniani. Hata sasa hivi yuko katika ulimwengu mwingine, rauhun wa raihan wa jannat naim. Wanaambia nini? Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhim malaika, wanaposhuka malaika wanaambia alla takhafu, msiogope, wala tahzanu, wala msihuzunike. Wala takhafu, msiogope kwa unakokwenda kuzuri, wala tahzanu, msihuzunike. Mayuro na mashilingi na madola hayana maana duniani, na watoto wache hapa, Mwenyezi Mungu atatazama watu, Allah yatawallahu. Kwa hivyo wewe nenda huko, usiogope unaendea, usisikitike unawacha, wala tahzanu wa abshiru, bashirini habari njema, biljannati allati kuntum tuadun, si mko mkifanya kazi kwa sababu mmeahidiwa mtapewa pepo. Naam, naam, naam. Basi Mwenyezi Mungu anaambia malaika wanawabashiria hapa, basi roho inatoka kwa salama kabisa. Tuadun, anaambia nahnu awliyaukum fil hayati dunya wa fil akhirah wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'un. Nahnu awliyaukum, sisi tuko pamoja na nyinyi, tukusaidieni, tukikuthibitisheni katika imani, tukikusaidieni katika istighfar, tukikusaidieni katika kila njia, kukupeni moyo katika msafara wenu mrefu katika dunia na mashaka mlikuwa mkiyapata na katika ibada zenu, lakini mkiona raha mkifanya kwa jitihada, mkiamka usiku mkifanya hivi, tokea tuko duniani tuko pamoja, hatukuwa chini mkono. Auliyakum ya dunia fil akhirah, mpaka tukufikisheni, mmefika pala penu peponi. Wale maguides wanakuwa wale malaika wanashuka wanakuguide mpaka kule. Wala nahnu awliyakum fil hayati dunya fil akhirah, halafu kule walakum fiha ma tashtahi anfusukum walakum fiha ma tad'un. Anasema katika hadithi ilikuja Mtume sallallahu alayhi wasallam, al-abd mja almu'min mu'min idha kana fi inqita'i min ad-dunya, khalas anaondoka duniani, wa iqbalu min al-akhirah, anaelekea katika akhira, katika al-ihtidhar. Nazala ilayhi malaikatu min as-samaa bidhul wujuh, malaika wanatoka kutoka mbinguni, nyuso zao nyeupe zinang'ara, kaanna wujuhum shams, kama kwamba ni jua unavyong'ara nyuso zao. Maahum kafan min akfani aljanna, wanakuja na zana zao za kuzikia kabisa, kafani yake kutoka peponi. Wa hanut min hanut aljanna, na mafuta yanatumika na yale yanakuja nayo kutoka janna. Hata yujlisu minhu madda basari, wanakaa karibu naye upeo wa macho kuona. Alafu ikisha thumma yajiu malakul maut alayhi salam hata yajlisu inda rasi, malakul maut anakuja anakaa kwenye kichwa chake. Fayaqulu ayatuha nafsu tayyiba, e nafsi iliyokuwa njema. Na riwaya nyingine ayatuha nafsu almutmainna, e nafsi iliyokuwa na utulivu kabisa. Akhriji ila maghfirati min Allah, toka uende kwenye maghfira na kusubiri kwa Allah, wa ridwan, na radhi zake Mwenyezi Mungu. Fatakhruju, itatoka roho, tasilu kama tasilu qatra man fi siqa, kama tone tone inatoka katika container hivi inatone tone drops. Fayakhudhha. Ama al-abdu al-kafir haina haja kumtaja kabisa, tuache. Faruhun wa raihanun wa jannatu naim. Hii ndiyo masala nani ya na jannatu naim ni janna yenye neema. Wa naim yani ma yastatibu an-nafs wala yataatta minha al-alam, yani nafsi inapenda jambo na inafurahi ya chakula. Leo siwachi bwana, leo kuna asili hapa, leo kuna sijui nitaila, halafu chakula bwana, bora tumbo la nguruma hapa halafu kwamba fakuluhu hanian maria, hanian kwa furaha, maria sikupeni tabu tumboni na nini na mpaka. Kwa hivyo naim, jannat naim, vitu vyake vyote haviti ugonjwa, havichoshi, havisababishi chochote jambo ambalo hulipendi lilikuwa kutokezea duniani. Hiyo ni maana jannat naim. Kwa hivyo hapa wa amma in kana min ashabil yamin, ama kuhusu wale watu wa kuumeni, watu wa kulia wanaopewa kitabu chao mkono wa kulia, lakini hawajawa katika minasabiqin. Hawa kitu cha mwanzo kwanza, fasalamun lak, anaambiwa salamu lak, amani juu yako. Salamun laka ni wale malaika wanaoshuka kwanza wanakubashiria kwamba ni amani, usiogope, unakwenda kuzuri huko. Hawa hawajapata stage ya kupata 90, 95%, 100, 98, maksi za kuingia daraja ya juu, lakini wana 75, 80, wamepasi. Huyu naye pia ana bahati ya kwamba anabashiriwa na malaika. Kwa hiyo wanasema fasalamu laka min ashabil yamin, wewe salamu na amani kwako wewe, wewe miongoni mwa ashabul yamin, watu wa peponi. Basi ile furaha inakuja hata roho haijatoka bado, kabla roho kutoka yumo katika furaha, anajua kwamba mimi sasa hivi nakwenda kuzuri huko ninakokwenda. Ikiwa salamu hii anaambiwa na malaika, na salamu laka anapoingia peponi, anapokutana na waumini wenziwe, au ikiwa salamu baina ya malaika anapoambia amani tujueni wakati wote, au salamu qaula min rabbir rahim, kauli kutoka kwa Mwenyezi Mungu, wa huwa salam, na anatolea salamu wa watu wa peponi, yote inakuja fa salamu laka min ashabil yamin. Wa amma in kana min almukadhibina adhdallin, makundi mawili tushamaliza, min asabiqina na ashabul yamin. Ama sasa waliobakia ni wa motoni hawa. Amma in kana min almukadhibina adhdallin, ama ikiwa hawa ni miongoni mwa wale waliokadhibisha na kukataa kuamini, wakakufuru, wakawa wamepotea, wapotofu, kwa kazi yao kuwapoteza wenzao, adhdallin. Basi ikiwa ni watu hawa, fanuzulun min hamim, ikiwa wale wanaonyeshwa harufu nzuri na malaika kuwabashiria, na huyu pia anayekwenda motoni anaambiwa tushakuandalia hamim, maji ya moto kabisa yanayochemka, na anaonyeshwa kabla hata roho haijatoka pale, na roho alafu inatolewa kwa nguvu. Fanuzulun min hamim, karamu yao, maandalizi yao yatakuwa ni maji ya moto yachemkayo. Nuzulun min hamim. Kule tunasoma watu wa peponi katika mwisho aya sura za nini, za Surat Kahfi, innal ladhina amanu wa amilu salihati kanat lahum jannatul firdausi, kuwa ndio nuzula yao, jannatul firdaus nuzula, khalidina fiha, wakae milele, la yabghuna anha, hiyo anataka. Kwa hiyo nuzul yao, nuzul hata mahoteli wakiita nuzul pia, na mahala alladhi tanzilu fihi, unashuka unashukia na kufikia. Nuzul ile karamu unaotengezewa kwa ajili ya kula, midhiyaf, unapoalikwa, yale maandalizi kuanzia makazi, maandalizi, vyakula, kila kitu inakuwa ni nuzul, inaita maana hii na hii. Fanuzulun min hamim. Na hapa dalili kwamba ni katika vyakula vimeandaliwa. Kitu cha mwanzo ukifika hoteli unaambiwa hii glasi ya juice na kunywa juice yao hamim, waliyadhu billah, maji ya moto yanachemka. Fanuzulun min hamim wa tasliyatu jahim, alafu na kuwaka moto, watumbukizwe ndani ya moto wa kuwaka taslia katika jahim, na huko wanawaka wanaunguzwa. Wa tasliyatu jahim, wakati huko wanaungua, wanaambiwa inna hadha la huwa haqqul yaqin, hii ndio haki ya yaqini ya jambo mmeambiwa mkalikataa, hii mmeona sasa hivi imekuwa haki, imethibiti ile jambo. Na kule tunasoma alhaakum takathur hatta zurtumul maqabir kalla sawfa ta'lamuna thumma kalla sawfa ta'lamun, mtajua kalla law ta'lamuna ilma al-yaqin, na nyinyi mnaikataa, mmeelekezwa ya mwanzo kwamba hakuna sababu yoyote ya kumkataa Muhammad si mtume wenu. Mmemjua toka mwanzo, hajawahi kusema uongo siku moja, na leo anakuambia ni kwamba katumwa na kitabu kateremsha, na unajua kwamba hakuna anayestahili kupewa utume ila yeye, na mkaja mkapinga. Na walioamini wakajua kwamba haya maneno ya kweli, kwa sababu akili nakubali maneno haya, na maneno yaliyoshuka si maneno ya binadamu. Maneno wenyewe mkubwa wao Abul Walid, Walid ibn Mughira amesifu kwamba wa innahu ya'lu wa la yu'la alayhi, maneno haya yako juu kabisa, hakuna lilokuwa juu zaidi kuliko maneno haya, maneno matukufu. Na akaambia mwacheni da'u wa shanu, mwacheni aendelee jambo lake, msimwingilie. Je, kisha kuzuga Muhammad huko? Abu Jahil anamwambia kisha kudanganya maneno mawili matatu, ule muondoka hapa na unaenda kumwambia mimi awache mambo yake, umerudi, sio ule namna ulivyoondokea hapa.
Au kakudanganya kwa maneno mawili matatu, anamchokoza zaidi. Kwa hivyo subhanallah, bayan iliyokuwa wazi kabisa, ilmu al-yaqin, wanajua kwamba ni kweli, kwani kina Abu Jahil na wote wale wanajua kama ni mtume wa kweli, lakini matamanio yao ya dunia wakatafuta kila sababu za kupinga, wakumpa kila jina. Wao wanajua sio sahir, wamemuita mchawi, wanajua sio mwongo, wamemuita kadhib na kadhab, wanajua kwamba sio mwandazimu, wamemuita majnun. Huyo miaka 5 nyuma, nataka panga zimeshatoka, kila mmoja anataka kurejesha Hajar Aswad. Wakati wanaijenga Kaaba, kila mmoja anataka kurejesha waipachike pale. Panga zishatoka, kila kabila, la kabila yetu lazima inue, la kabila yetu. Akaambia tutaua, tutachinjana bure sisi. Bora ijalie mtu yote anaingia mlango huu, anayekuja basi ndio amue kabila gani iwe, ndio hivyo. Mara alipomwona Muhammad nyuso zote zinakuwa na bashasha na furaha. Al-Amin kaja, Sadiq al-Amin, furaha wote kwa pamoja. Namna gani alikuwa akimpenda, hata jina lake Muhammad amwita As-Sadiq al-Amin. Na alafu na yeye kwa hikma kubwa katoa guo lake kaweka chini, hilo Hajar Aswad likeni hapa, kila kabila ishikamate ncha moja ya kitambaa, itakuwa heshima imetembea kwa kabila zote. Tazama alivyohukumu. Halafu baadaye akalinua ili Mwenyezi Mungu ampe sharafu Muhammad alipokuja kupata utume baada ya miaka 4 na 5, yule sharaf jiwe akalibeba yeye kwa mkono wake akarejesha pale pake Hajar al-Aswad, kurejesha pake. Tukapigana bwana, vita hasa vitakusimama. Na Mwenyezi Mungu kajalia Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama ishara kwamba atakuja kupewa kubwa zaidi kuliko ile alilofanya sasa. Na mnajua kila kitu kwamba ni kweli. Hii ilikuwa ilmu al-yaqin, aliyekuwa kafiri na aliyekuwa mu'min. Ilmu al-yaqin, ilmu al-yaqin, thumma latarawunnaha aina al-yaqin. Wakati wameshasimamishwa na moto unasogezwa pale, wanaona moto ule pale na pepo ile pale, hapo burizat al-jahimu liman yara, wa uzlifat al-janna lilmuttaqina ghayra ba'id, katika sura Qaf na hii katika sura nini Naziat. Hizi aya zote zitasogezwa karibu yao, wanaona kila kitu mbele yao, kama tunavyoona katika TV sasa hivi Makka, Madina, Amerika, wapi naona hapo mbele yetu karibu. Kwa hivyo imekuwa si jambo kwamba mtu akukataa, binadamu kuweza kufanya, Mwenyezi Mungu asiweze kufanya hivyo. Subhanallah. Kwa hivyo pale inakuwa ainul yaqini, yaqini kwa jicho lao linaona, lakini inapofika stage ya tasliyatu jahim, kutumbukizwa na kuungua katika moto, inna hadha lahu haqqul yaqin, haki ile inapompata moto pale kwa hai. Kwa hivyo ilmu yaqin kujua duniani, ainul yaqin kuona moto bado kabla ya kutumbukizwa, wa haqqul yaqin pale inapoanza kuwateketeza. Wallahu a'lam. Hii tafsiri ya baadhi ya maulama, inna hadha lahu haqqul yaqin. Haya yote yaliyoelezwa haya aina tatu hizi, na unaiona haki iko mbele yako, na namna gani tabu ya kutoka roho, na namna gani watapambana nayo watu makafiri wanaostahili kutoka katika moto. Hebu niambie haya yote haya, binadamu ajirakibisha akasema subhana rabbil azim, fasabbih bismi rabbikal azim bifadlihi wa rahmatihi wa judihi wa ihsanihi. Inshallah tujalie min ashabil yamin, min as-sabiqin insha Allah, kwa sababu baada ya kujua haya yote haya hakuna njia ila mtu aseme daima subhana rabbil azim kwa neema zake. Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kushuka aya hizi akasema ij'aluha fi ruku'ikum, ifanyeni iwe katika rukuu, subhana rabbil azim, subhana rabbil azim. Na aliposhuka sabbihisma rabbikal ala akasema ij'aluha fi sujudikum, jalieni katika sujudi. Wa bihadha naktafi, wallahu a'lam.